Nataka niseme hivi about George Natembeya in Western. Mandugu zangu wa Western, mandugu zangu wa Western, tusimame na kijana yetu. Venye kabila zingine zinasimama na viongozi wao, tusimame na kijana yetu George Natembeya. George Natembeya, mimi sijaona mahali amefanya makosa yoyote, sijaona. Ni tu wenye wanataka hata Cherargei ndiye alileta hii motion, akaona ma MCA wamekataa kuingia box, sasa wampeleke pale wamfungulie mashtaka. Ndio mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia from today, ile kitu hii serikali inatafuta ati kwa sababu George Natembeya alichagua deputy, deputy wake ni Mkalenjin, wanataka Mkalenjin akuwe governor wa Trans Nzoia. Hiyo ndio motion mko nayo, kwa sababu mmeshaangalia impeachment haiwezekani. Na mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, waliambia George Natembeya ati hiyo ofisi Natembeya asiingie for 60 days. Pia huyo deputy governor asiingie kwa hiyo ofisi, kwa sababu anaweza panga wabebe document fake wapeleke kwa ofisi. Tunajua hiyo ofisi isifunguliwe for 60 days, ibaki hivyo imefungwa. Hatuwezi kubali Governor George Natembeya anaongea about mambo ya Western, anataka kuunganisha Waluya. Watu wengine wamekaa kwa kona, wameona huyu jamaa anataka kuweka Waluya pamoja, kwa sababu nyinyi ndio baadhi mnacheka Waluya wanasambaratika. Tumepata Simba Western, ili naweza weka Waluya pamoja. Ati kuna watu wajinga wamekaa kwa kona, wanapanga impeachment ya Natembeya, imegonga mwamba, wanamwekea kesi. Wanasema ati wakimshika, walikuwa wanasema Natembeya ako na scandal ya 1.7 billion. Tunaenda kotini, inakuta ni scandal ya 6 million. 6 million gavana anaweza iba? Hata nyinyi watu wa EACC mnafanyanga uchunguzi gani? 6 million gavana aibe pesa ya MCA ya barabara, mnasema 6 million gavana ameiba. Mimi nataka niambie hao watu wa Eldoret, tafadhali, mambo ya ukabila sio mzuri, na mimi sipendi ukabila. Venye nyinyi mliamua kule Eldoret kulikuwa Isaac Ruto amejitokeza na Ruto akajitokeza, mkaamini Ruto, Isaac Ruto mkaeka kando. Sisi kule Western kuna Mudavadi, kuna Wetangula, tumeamini Natembeya, na hiyo ndio option yetu. Hamwezi kuja kutulazimishia Mudavadi, na hakuna kitu Mudavadi anasaidia nayo Waluya. Kwa hivyo mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia from today, mimi napatanga information kutoka kwa hii government. Jana kuna mtu alinipigia simu aniambia, mtoto wetu mambo poa, anatoka kwa hii government. Niambia hii vitu zinaendelea kwa George Natembeya ni vitu zimepangwa, wanataka in Trans Nzoia kwa sababu Natembeya anaunganisha watu wa Western, wanataka deputy wake akuwe governor hiyo county. Na mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, wale wafuasi wa George Natembeya, mliamuka asubuhi mkaenda mkapigia George Natembeya kura kama gavana wenu, na mkumbuke George Natembeya amewapea mbegu, mumepanda. Watu wengi Trans Nzoia, wale nyumba wale hamuna mapato, mumepanda mbegu, mumeweka mahindi kwa mbolea kwa sababu ya George Natembeya. Hata kama aliiba hiyo 6 million, alinunua mbegu akawapea. Ana makosa yote. Nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mkikubali Natembeya atoke kwa ofisi, ile wizi Khaemba alifanya Trans Nzoia, mkumbuke Khaemba amekuwa hiyo Trans Nzoia governor, ameiba pesa mingi sana, mingi. Huyo ndio mtu inafaa ashikwe. Mnashika Natembeya juu ya for which purpose, for which benefit, for which stupidly. That is a none and void, nonsensical, radical, conical. Respect George Natembeya, please. Respect, I beg, please. Respect George Natembeya. Natembeya ni kiongozi wetu. Juzi nimeona watu wanakuwa na pressure ati Natembeya alimobilize watu wafanye maandamano kule Trans Nzoia. Nani Natembeya alimobilize? Na kama uko na evidence, enda kotini. Enda kotini. Kama if you have evidence enough, Go to the Supreme Court. We cannot go to the Supreme Court and upeleke petition. Useme George Natembeya ametumia hii pesa kumobilize watu wafanye maandamano. Kwa sababu hiyo kitu ilifanyika Trans Nzoia. Kama wewe ni mtu akili unakuja kwa social media kusema ati Natembeya alimobilize watu na magari ziliungua huko na vitu zilisimamishwa huko. Wewe ulikuwa Trans Nzoia na hata nyumbani uendangi. Unakaa hapa Jacaranda kama prukenge. Hata ushago alikusahau. Ulienda 30 years ago. Mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mimi Nuru Okanga, na ukiona mimi nimeongea kitu nimepata information. Na hata leo mkinikujia I'm ready. Kwa sababu hii government imeonekana ukiwa tu nje kidogo unashikwa, ukiwa ndani uko sawa. Nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mimi nawapenda sana. Mshike gavana wenu mkono. Msikubali hiyo ofisi kufunguliwa. Msikubali. Kwa sababu the more hiyo ofisi itafunguliwa, kuna document ambazo zimepangwa, zimeandikwa, zimewekwa mahali, wapeleke kwa ofisi ili wakati EACC wataenda huko, wakuwa wameweka huko ndani, waseme tunaona kesi ndio hii. Mimi nasema na narudia, watu wa Trans Nzoia, mkae chonjo, mkae rada, na sio Trans Nzoia peke yake. Ukiguza Natembeya, umeguza Western mzima, Kenya mzima mliona. Ukiguza Simba ya Western, George Natembeya, the super governor, governor ambaye ako na akili ya kutosha, governor ambaye anafikiria mbele, governor ambaye anapenda watu wake, governor ambaye anauliza rais maswali one on one, governor ambaye hatambui. Governor alisema yeye anaheshimu Ruto kama president wa Kenya, lakini hamuogopi, kwa sababu zile vitu Wetangula wanafanya kwa hii government ni mbaya. Mwisho nataka niambie Wetangula, jua Natembeya ni ndugu yako, wacha kutumia power vibaya. Natembeya hakuwa na kesi na Natembeya alikuwa atoke 6 on Friday nini Monday, ukapiga huko simu huyo mtu asitoke, atafutiwe makosa apelekwe kwa koti kwa sababu ananisumbua. Wewe umeshindwa kuunganisha Western na ile kitu inakula na Natembeya ni venye alienda kupinga mashine ya Trans Nzoia ya ile ya nini Nzoia, hiyo ndio inakula Natembeya na Natembeya, wake up, usiogope. Na ukisikia tu impeachment, resign. Tupambane hao watu kwa kiwanja. Resign baba, nakwambia ukisikia emotion, kwa sababu hao watu wanatumia pesa. Ukisikia emotion inaletwa na wamekubali, go and resign. Go and resign immediately. Twende tumenyane nao kwa ballot, tujue wanaume ni wakina nani. Hatuwezi kaa kwa inji ambaye hii inji imekuwa na freedom, inji imekuwa na amani. Hatuwezi kaa kuanza kukaa kwa maisha ya udikteta, maisha ya Tanzania, maisha ya Uganda. Nonsense. Museveni and Suluhu Hassan. Hiyo ujinga yenu msilete hapa.